Ni tunu ya thamani ambayo wengine wanatamani wangekuwa nayo, lakini kwa bahati mbaya hawana. Tunu ya thamani sana. Kwa hiyo ombea amani, usichukulie kimzahamzaha eti kwa sababu kuna uchaguzi, kwa sababu chaguzi zilizopita zilipita shwari, ukadhani zote zinaenda hivyo kienyeji. Kuna mtu alikuwa anaomba kwenye chaguzi hizo. Mara hii Bwana anakutaka wewe uombe. Na ukweli ni kwamba taifa hili ni kisiwa cha amani. Ukweli ni kwamba taifa hili limekuwa kwa miaka mingi kielelezo cha umoja na mshikamano. Ukweli ni kwamba taifa hili limekuwa pahali ambapo shughuli za kiroho zinafanyika na watu wanamwabudu Mungu tena bila bughudha. Huu ni ukweli usiopingika, maana tunafahamu nchi ambazo hawana fursa hii ambayo tunaipata ya kuabudu, ambao wanatembea wanajua kuna nchi ambazo huwezi kusanya watu 2,000 hawa chini ya hema moja ukaabudu nao, ni ngumu. Lakini hii ni matokeo ya amani. Kumbuka maelezo niliyoyasema mwanzo. Huwezi kuthamini amani kama hujapitia uzoefu wa vita. Lakini mimi natamani niseme tofauti hapa.
Ona wakati wa uchaguzi kunakuwa na vipengele vingi ambavyo vinatokea, kunakuwa na vurugu, kunakuwa na fujo, kuna wengine wanakwenda kwa waganga. Yaani ni mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kama Wakristo tukijengeka kiimani na tukapewa mafundisho kuhusu uchaguzi na hasa huo mwaka 2025, tutakuwa ni wasikivu kwanza, lakini tutajali nini serikali inatutaka tufanye.
Kama jambo lolote ambalo mtu utalisema unaona litamuuzi Mungu, usiliseme. Lakini kama unaona jambo lolote utakalolisema litamwafifisha mtu au litamchafua mtu, usiliseme.
Tunamshukuru Mungu sana sana kwa knowledge kubwa ambayo wameipata mahali hapa. Tunaamini kwamba baada ya mikutano hii wataenda kuwa raia wema sana katika taifa letu na katika jamii zetu, watu wenye maadili na wenye kutii sheria, kwa kuwa tayari wanayo maarifa ya Mwenyezi Mungu ambayo yanatunyenyekesha na kutufanya kuwa watii katika jamii zetu.
Tufanya kuwa wanae, tusipotee tena. Wakati utafika, nitamuona Bwana.